Hey, meu amor, não quero estar mais longe de ti. Hey, minha flor, eu não sei o que é feito de ti. Sei que tudo acabou desde o dia que partiste, mas sei que o nosso amor viverá para sempre. Volta pra mim, quero-te assim, te espero, só quero amar-te aqui, beijar-te assim, tocar-te, sentir-te.
Suleiman Magoma wengi hupenda kufupisha jina lake na kumuita Sule. Amezaliwa tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 1989 katika moja ya mikoa ya kanda ya Ziwa nchini Tanzania, mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma mjini. Ni mtoto wa kwanza katika familia yenye watoto wawili. Ana mdogo wake kipenzi anayeitwa Biasha Burafya. Suleimani amelelewa na mama yake mpendwa Zuhura Masegesa. Alikuwa na kuishi kwa pamoja na familia ya mjomba wake Hamisi Magoma pamoja na shangazi yake Rama Hamisi yenye watoto watatu, Magoma Hamisi, Nyambaria Hamisi pamoja na Shazil Hamisi. Hawa wote ni miongoni mwa watu muhimu katika familia ya Suleimani. Suleimani anaamini hawezi kuishi bila wao. Mama mzazi wa Suleimani, Zuhura Masegesa, ni miongoni mwa akina mama bora wachache waliopo hapa duniani. Hilo liko wazi kupitia malezi, ushauri, mwongozo wa maisha bora aliyompatia Suleimani wakati wote. Suleimani anaamini nidhamu, heshima, adabu na vyote vizuri alivyonavyo vinatokana na malezi bora kutoka kwa mama yake na mjomba wake. Elimu yake ina historia ndefu iliyojaa milima na mabonde. Ameanza elimu ya msingi mkoani Mara, wilaya ya Musoma mjini, katika shule ya msingi Mwembeni. Baada ya kuhitimu shule ya msingi, aliendelea na kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Kindoloko, ambako alisoma kidato cha kwanza na cha pili. Baada ya hapo alihama mkoani Mara na kuhamia mkoa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Mwanga, ambako huko aliweza kuendelea na elimu yake ya kidato cha tatu na cha nne na kufanikiwa kuhitimu mwaka 2007 katika shule ya sekondari Kiliki.
Alifaulu vizuri kidato cha 4 na kufanikiwa kuendelea na kidato cha 5 na cha 6. Alianza kidato cha 5 mwaka 2008 na kuhitimu kidato cha 6 mwaka 2010 katika shule ya Northern Highland iliyopo Moshi mjini katika mkoa wa Kilimanjaro. Matokeo ya kidato cha 6 yalikuwa mazuri sana kwa Selemani, kwani yaliweza kumfanya Selemani kuweza kujiunga na chuo kikuu cha Dodoma kwa ajili ya kuendelea na elimu ya ngazi za juu. Mwaka 2010 akisoma shahada ya kwanza ya sayansi na utawala, yani Political Science and Public Administration au kwa kifupi PSPA. Suleimani ana kipaji cha kuongoza. Hilo linajidhihirisha tangu alipokuwa shule ya msingi Mwembeni, kwani amekuwa kiongozi wa darasa kwa kipindi kirefu na kwa wakati tofauti tofauti. Kipaji hicho aliendelea nacho mpaka alipoingia sekondari. Kote huko amekuwa ni mtu wa kuaminiwa na kupewa nyadhifa mbalimbali ikiwemo kupendwa na watu, watoto, vijana, wazee, ikijumuisha pia wanafunzi, walimu na wafanyakazi wote wa taasisi alipokuwa akisomea, chuo au shule ya msingi au shule ya sekondari. Kidato cha 5 na 6 amekuwa waziri wa elimu wakati wote katika shule ya Northern Highland iliyoko mkoani Kilimanjaro. Suleimani anaweza. Alidhihirisha hilo alipokuwa chuo kikuu cha Dodoma. Alipata nyadhifa nyingi na kwa muda mfupi. Ameshakuwa class representative, yani CR, mbunge na waziri wa mikopo. Na kote huko alikopita amepata nishani ya kuwa kiongozi bora, yani kiongozi aliyetukuka.
Ratiba zangu za siku, yaani kwanza mi huwa napenda kuamka sana mapema. Saa 11 unakuta niko macho. Naamka saa 11, nikishaamka saa 11 naenda kwanza kuswali. Kisha swali, naenda kuchota maji, baada ya kuchota maji narudisha room, naweka kwenye ndoo vizuri. Baada ya hapo naenda kufanya mazoezi, maana mimi napenda sana mazoezi. Yaani napenda sana mazoezi. Kwa hiyo nitafanya mazoezi, then baada ya hapo kama nina kipindi sasa saa 2. Kama nina kipindi saa 2 nitaanza kwanza kwenda kwenye kipindi kwanza. Nitaenda kwenye kipindi, baada ya kipindi naenda cafeteria na kunywa chai. Kisha kunywa chai narudi room kwangu natulia kidogo ili kurelax mwili uwe vizuri. Baada ya kama nitakuwa nina ratiba ya na discussion, nitaenda discussion. Ya kama sina au kama nitakuwa nina ratiba ya kujisomea, maana kama sina kipindi huwa napenda sana kuwa najisomea. Kwa hiyo nitajisomea kwanza kidogo angalau masaa 2 au saa moja. Maana muda wangu wa kusoma yani ni masaa 2. Yaani masaa 2 ndio mwisho. Kwa hiyo naweza nikasoma hata lisaa moja. Ya, kwa hiyo nikishasoma baada ya hapo natafuta ni kwamba naenda kujumuika na watu mbalimbali, tunapiga stories hapa na pale, tunataniana, tunafurahi. Yaani napenda sana kujumuika pia na watu. Then baada ya hapo nitarudi room kwangu. Kwanza saa 7 ndio yani mida ambayo napenda sana kupata lunch, napenda kupata lunch mida ya saa 7. Tena nitapata lunch, then baada ya hapo nakuja room kwangu, nafungua laptop yangu, naweka modem yangu, naingia internet kwanza kuangalia mambo mbalimbali yaliyotokea duniani. Nitaingia kwenye mitandao mbalimbali, kwenye websites mbalimbali, kwenye blog, kwenye Facebook, nitaangalia, nitaingia pale, nitasocialize na watu. Yeah, kwa hiyo then baada ya pale ya saa nachukua masaa 2 kwenye internet. Nakaa pale masaa 2 na ya, kwa hiyo nitaingia Facebook, nitachat, nitaingia kwenye mitandao mbalimbali, nitasoma kilichotokea. Then baada ya hapo nitaingia kwenye blog yangu, nita update, nitaweka information mbalimbali kwenye blog yangu. Then baada ya hapo nikimaliza hapo naenda tena uwanjani. Maana kama saa 10 imeshafika naenda tena uwanjani, narukaruka kidogo, nacheza cheza. Nafika kwenye mida kama ya saa ngapi? Saa moja moja hivi sana, piga piga story nini. Kwa hiyo yani then ikikwangu najisomea, nasoma mpaka saa 4 hivi. Nishamaliza, nabadilishana pia story na watu mbalimbali. Ya, kabla ya kulala kwanza naingia tena Facebook kidogo, naangalia kilichojiri duniani, naingia Facebook, naingia tena kwenye mitandao mbalimbali. Ya, after then baada ya hapo nasali, nalala. Kwa ndio ratiba yangu kwa ujumla. Ila the most important, napenda sana kufanya mazoezi.
Suleiman ni mtu ambaye nimemfahamu hapa chuo Dodoma. Kwa mara ya kwanza nimemfahamu kama clerk representative wa PSPA, maanisha Political Science and Public Administration. Pia nikaja kumfahamu kama ni mbunge wa Social Science, alafu ni waziri wa mikopo.
Pamoja na ulemavu niliokuwa nao, lakini sioni kama nina tofauti na watu wengine. Kwa sababu kama ni shule, nimesoma shule ya kawaida na watu wengine na nilikuwa nafanya vizuri tu darasani. Shule ya msingi nimesoma na hao wengine, O level nimesoma na hao wengine, advanced nimesoma na hao wengine, na leo hii niko chuoni najumuika na makundi mbalimbali.
Ni mtu ambaye mchapakazi, anapenda kujituma, ana moyo wa kutumikia watu bila kujali jinsia, rangi wala kabila.
Kwa sababu tangia niko shule ya msingi nimekuwa ni kiongozi. Wanafunzi wameniamini, wamenikabidhi sekta mbalimbali kwamba niwe kiongozi wao. Shule ya msingi nilikuwa kiongozi, O level nilikuwa kiongozi, advanced pia nikapewa wizara nyeti, nikawa waziri wa elimu. Kimsingi wizara ambayo ndio uti wa mgongo wa shule.
Kitu kikubwa nachopenda kutoka kwake kwanza ni mchapakazi hodari.
Nimekuja chuoni kwanza nimeanza kuchaguliwa kuwa kiongozi wa darasa, then baada ya hapo nikapewa ubunge, nikagombea ubunge, tena sio ubunge wa kuteuliwa, ubunge wa kupewa na wananchi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Nimegombea ubunge, then baada ya hapo nikachaguliwa kuwa waziri wa mikopo, ambao ukiangalia kwamba waziri wa mikopo, yani wizara ya mikopo ni sekta nyeti sana katika chuo, lakini rais wa college hakuona wao wote, akaniona mimi kama kiongozi ninayefaa.
Ni kwamba ni mtu ambaye ni mwanaharakati mzuri sana, na kimsingi tumeona pia akifanya kazi nzuri sana ya uwakilishi wa wanafunzi. Kwa kweli ametuwakilisha vizuri sana, na hasa katika nafasi yake akiwa kama waziri wa mikopo.
Hana shutuma wala rumors kwamba ni anahujumu mali za jamii au anatumia madaraka yake vibaya.
Kitu cha pekee alichonacho brother ni kwamba anapenda sana ushirikiano na watu. Tumeshirikiana naye sana, na pia anapenda kushirikiana na watu wengine.
Kitu kikubwa ninachopenda kutoka kwake kwa kweli haringi. Unajua utakuta wanaume wengine wanaringa labda kwa sababu ya uongozi, lakini yeye yani.
Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba ni mtu ambaye anaweza kufanya vile ambavyo anavifikiria katika matendo na katika mambo ambayo.
Meu nome é John Tangal, estudante de Ciências Políticas e Administração Pública na Universidade de Dodoma. Bem, no caso dos albinos, é um caso a lamentar para as pessoas que ainda discriminam os albinos, porque afinal de contas os albinos são pessoas normais, como qualquer um de nós aqui. O Suleiman é um albino, mas ele não é diferente de nós, apenas é a pigmentação. Ele estudou comigo, ajudou-me muito, portanto, discriminar os albinos é uma coisa insensata.
Suleiman mimi namfahamu, ni mpwa wangu tangu akiwa mdogo. Hapendi makundi, anapenda kuwatumikia wenzake, ana tabia njema kama mpwa wangu, ananiheshimu na anaheshimu watu wote, wakubwa kwa wadogo.
Share mambo mengi sana. Mimi kitu ninachopendezwa naye jamaa huyu, yani amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kushirikiana na watu wakati wa matatizo yake, na amekuwa akipendeka sana na watu kutokana na kuwatendea haja za mioyo yao, hasa pale inapokuwa inahitajika.
Hajawahi toroka shuleni, japo alikuwa na korofi korofi kidogo. Mjomba wake mkubwa, yani kakangu, alimdhibiti, na tangu hapo hajawahi toroka shule, ila alikuwa anapenda sana kuhudhuria hizi makongamano ya dini ya Kiislamu, alikuwa anapenda sana.
Kama albino, mimi kama albino kiukweli nimekumbana na changamoto nyingi sana katika maisha yangu. Changamoto nyingi sana, na changamoto ambazo kwa njia moja au nyingine zinakufanya ukate kabisa tamaa kama usipokuwa very strong. Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka leo hii mimi ni strong. Ya, changamoto ambazo nimeshakutana nazo katika maisha yangu, kwanza mimi mwenyewe, kwanza kitendo cha kuzaliwa tu albino.
Babangu alinikimbia, alikimbia na mpaka leo kwanza sijui hata yuko wapi. Maana alisema kwamba hayuko tayari kuwa na mtoto ambaye ni albino. Ya, na tukiangalia pia katika jamii zetu pia kiukweli tabia kama hizo zipo miongoni mwa wanajamii. Kwa kama mimi mwenyewe kwanza, yani mpaka sasa hivi niko hapa kwa msaada wa mama yangu pamoja na anko wangu. Kwa Mwenyezi Mungu, mama yangu, anko wangu Mr. Hamis Magoma. Yani ndio amekuwa mstari wa mbele kunisimamia mpaka leo hii hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu nipo. Lakini kiukweli kabisa baba yangu mwenyewe kwanza hata simfahamu. Simfahamu. Kwa mimi nilivyozaliwa tu katika hali hii, akamwacha mama yangu na akasema hawezi kuwa na mtoto ambaye ni albino. Kwa hiyo hata leo hii hata hajui niko wapi. Ya, miongoni mwa changamoto pia ambayo sitaisahau katika maisha yangu. Nakumbuka wakati nimemaliza form 4, siku hiyo nilikuwa nyumbani tu nimekaa. Tulikuwa na tabia kwamba ikifika saa 7 tunampelekea mama chakula kazini. Sasa siku hiyo mama akanipigia simu, bana usilete chakula, funga milango. Sasa yani nikaanza kushangaa kuna nini tena? Baadaye ya kama dakika 5 hivi mama akawa ameshakuja nyumbani akaniambia tumepata habari bana, kuna watu wanatakiwa kuna watu wanataka kuja kukudhuru kwa ajili ya imani zao za kishirikina. Yaani kiukweli ile kitu yani nikatisha sana tamaa. Na pia nililaani sana, yani nilijisikia vibaya sana. Nilijisikia vibaya sana. Kwa baada ya pale ikabidi kwamba yani ikapangwa pale safari ya ghafla, nikaondoka na nikaenda Moshi. Kwa hiyo yani kiukweli katika hii yani hali kama hiyo ilinikatisha sana tamaa, lakini still namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana mama yangu na pia namshukuru sana mjomba wangu. Kwa sababu amekuwa mstari wa mbele. Amekuwa akinijenga kisaikolojia, amekuwa akinipa ushauri na mpaka leo hii niko hapa mbele. Yani mpaka leo hii mimi ni miongoni mwa watu ambao wana inspiration kubwa sana kwa watu wenye jamii ya ulemavu na pia kwa watu ambao hawana jamii ya ulemavu. Kwa mpaka leo hii nimesimama hapa kwa ajili ya inspiration kubwa pamoja na malezi mazuri niliyoyapata kutoka kwa mama yangu.
Mimi nitazungumzia kwa kiutaalamu kidogo, albino huwa anapatikana vipi? Kwanza tujue kwenye mwili wa binadamu kuna chembe chembe za rangi ambazo ndo zinafanya kuwa sisi, yani binadamu sisi na wanyama wengine wote kuwa na rangi hizi kama kahawia kahawia na rangi fulani. Sasa kwenye mwili wa binadamu huwa kuna chembe ambayo inaitwa kwa jina la melanin, hiyo pigment ambayo inaleta color, mara nyingi inakuwa ni brown black. Sasa hii color hii huwa inapatikana kwenye ngozi, nywele pamoja na macho. Sasa huwa albino wako aina nyingi, pengine mtu anaweza kuwa na albino wa macho tu au nywele zikapia rangi, ama akawa albino mzima, ngozi, nywele na macho. Lakini huwa hawa albino upatikanaji wake huwa unarithiwa, yani ni genetic. Kurithiwa kwake huwa mara nyingi unarithiwa kutoka kwa mama au baba. Mama anaweza kuwa ni albino na baba anaweza akawa albino akapata mtoto albino. Lakini inaweza kuwa baba sio albino na mama sio albino akapata mtoto albino, kwa sababu hii chembe ya albino huwa inarithiwa kwa njia tunasema sisi ya kiutaalamu tunaita recessive. Yaani huwa si lazima ijitokeze kwa mtu akawa albino, pengine yeye ana chembe mbili zinazorithiwa, nyingine ipo, nyingine hamna. Sasa ile iliyokuwa hamna inajificha, hususan inajificha kwa mama. Baba mara nyingi akiwa na chembe ya albino huwa inajitokeza na wala haijifichi. Sasa utakuta pengine mama sio albino, baba sio albino, wanazaa mtoto albino kwa sababu mama pengine ndani yake ana chembe iliyokuwa ya albino, na ikiingia kwa mtoto wa kiume huwa inarithiwa, kwa sababu kwa mtoto wa kike huwa haionyeshi. Kwa sababu mtoto wa kike genetic huwa anarithi kwa mama na baba, na mara nyingi huwa anarithi, tunasema kuna genetic X pigment ambayo inapatikana pale ndio inarithiwa. Sasa akirithi zile zote mbili, kwa mama pengine ndio inayo chembe ya albino, baba ile anayorithi kwa baba haina, kwa hiyo mara nyingi pale itakuwa yeye haina. Lakini mtoto wa kiume inajitokeza kwa sababu chembe ya kiume ambayo anarithi kwa baba na ile ya kike ambayo anarithi kwa mama, ya kike ikiwa inayo, basi mtoto atatoka albino moja kwa moja. Na hawa albino tuseme utofauti wao baina ya wao na watu kawaida, tofauti yao ni hiyo tu kwenye rangi na haina kitu chochote, nini ubongo wao, maarifa, kila kitu yanakuwa yako salama. Sema tu ile ngozi yao haihitaji mwangaza wa jua. Mara nyingi wakipata mwangaza, kuna rays ambazo zinaweza zikachange ile color na kusababisha kansa ya ngozi. Ndio maana mara nyingi wanatakiwa wavae nguo zilizowafunika vizuri, kofia ambazo zitakinga wao na mwangaza wa jua pamoja na macho, pamoja na anavaa miwani ile ambayo haionyeshi, tunasema tinted nini glasses zile ambazo zitazuia.
Katika swala la ubaguzi wa rangi kwamba si vema Kumbagua mtu kwa sababu ya rangi yake. Na sisi ni mashahidi kwa sababu tumeishi na Bwana Suleiman Magoma, japokuwa ni mlemavu wa ngozi, nikiwa na maana kwamba albino, lakini tumeona kwamba hakuna tofauti katika utendaji wake, katika masomo, katika nafasi za uongozi ambazo amekuwa nazo. Amekuwa ni mtu ambaye anaperform kama mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo inadhihirisha wazi kwamba ulemavu wa ngozi sio sababu ya kumfanya mtu ashindwe kufanya vile vitu ambavyo vinaweza kufanywa na watu ambao hawana ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo tungependa kushauri jamii yetu kwamba si vema kumbagua mtu kwa sababu ya kimo, kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya jinsia.
Chamo-me Crimilda Hilário Makwapa, estudante moçambicana bolseira na Tanzânia, concretamente na Universidade de Dodoma. As pessoas com albinismo são seres humanos normais. Eles têm direito de serem respeitadas, têm direito à liberdade pessoal, têm direito à autonomia individual, têm direito à independência de fazer as suas próprias escolhas. Por exemplo, no meu país, os albinos têm todos os direitos como qualquer um de nós.
Na shule ya msingi nimeishi na wanafunzi wenzangu vizuri, sijaona ubaguzi wa aina yoyote ile, sijatengwa. Ila kuna baadhi ya watu walikuwa wana mitizamo tofauti, lakini yani haikuwa sana. Sekondari pia namshukuru Mwenyezi Mungu, pia shule ambayo nimesoma pia hakukuwa na ubaguzi ule, wala sikuwa natengwa kwamba kwa sababu labda ni albino au vipi. Hapana, sija experience hicho kitu. Nimeenda kusoma advanced pale Northern Highlands the same. Kiukweli pale hali ilikuwa nzuri sana, sijawahi kupata yani, sijawahi kunyanyaswa na mtu yoyote, wala sijawahi kubaguliwa. Namshukuru Mungu tangia shule ya msingi mpaka hapa, yani hata kama ni challenge nimekutana nazo kwamba za kubaguliwa ni chache sana.
Sisi kama wanaharakati tunapinga sana ubaguzi wa rangi, na mtu anapokuwa albino ni kama mtu mwingine yeyote ambaye ana ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo tungependa kushauri jamii yetu kwamba si vema kumbagua mtu kwa sababu ya kimo, kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya jinsia.
Chuo kikuu hapa UDOM kwa maana kiukweli hapa yani hali ni shwari sana, kwa sababu yani sijaona mtu yoyote ambaye labda ananitenga au sijaona mtu yoyote labda ambaye ana negative attitude ile. Yani hapa nimeishi na wenzangu vizuri, nimeishi nao vizuri kabisa. Kwa hiyo yani
Kwa hiyo tusibaguane, na albino ni mtu kama watu wengine.
napenda kuwashauri walemavu wenzangu huko mlipo kwamba msibweteke, msibweteke kabisa, mchangamkie nafasi. Mnapokuwa mmepata nafasi, naomba mzichangamkie, msiogope. Changamkia nafasi, kuwa na confidence, usiogope mtu yoyote. Kwa hiyo napenda sana kuwashauri sana ndugu zangu kwamba kama umepata nafasi ya kusoma, naomba usome kwa bidii, usitegemee misaada, soma kwa bidii. Lakini
Brother ni kwamba ni mtu ambaye ana vision, ana ndoto nyingi sana ambazo pia anategemea kuzitimiza katika maisha yake.
pata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, nitamwambia kiukweli kabisa kwamba atoe msisitizo kwa makundi maalum, asaidie sana albino. Enda nimpongeze kwa njia moja au nyingine, amejitahidi katika kukomesha mauaji ya albino, lakini pia bado haijatosha, maana kama wengi, kwa sababu jua ndio kimekuwa kikwazo sana. Kwa na pia ahakikishe walemavu wa ngozi wanapata mahitaji yao ya muhimu kama vile kofia, lotions, clinic mbalimbali za ngozi, kwa sababu kiukweli kwanza albino wote waende shule ikiwezekana free, na sio albino tu, walemavu wote wapate elimu bure, na pia watekelezewe mahitaji yao ya msingi, na pia ulinzi wao ni muhimu sana, kwamba aimarishe ulinzi, watu tuishi kwa amani, tusiwe tunaishi kama tunaogopa ogopa. Izidi kuencourage walemavu, izidi kutoa nafasi mbalimbali kwa walemavu. Kwa hiyo pia napenda sana kushauri serikali ifanye hivyo. Na pia kwanza mimi naishi na mama yangu tu, na baba yangu mwenyewe siishi na baba yangu. Na baba yangu aliondoka kutokana na hali niliyokuwa nayo. Shukuru sana mama yangu mzazi Kesi Masegesa, na pia napenda kumshukuru sana mjomba wangu Hamisi Magoma, maana hao ndio wamekuwa muhimili katika maisha yangu. Kama wangenilea katika mazingira ya ajabu, leo hii mimi nisingekuwa hapa. Wamenilea mazingira mazuri, nimekuwa ni mtu wa kujiamini, nimekuwa ni mtu mwenye adabu. Kwa hiyo najivunia sana kuwa sehemu katika familia yao, kwa sababu wamenilea vizuri mpaka leo hii. Yani nimekuwa ni mtu wa confidence, naweza nikasimama mbele ya watu hata 20,000 nikaongea kitu na nikasikilizwa vizuri. Hebu fikiria ndugu yangu, kama mama yake Al-Shaima Kwege angemtelekeza hivi, leo hii tungekuwa na nini kwamba leo hii Al-Shaima Kwege kweli angekuwa ni mbunge, au mama yake na Salum Barwana ambaye ndio mbunge wa jimbo la Lindi mjini. Kama leo hii kama mama yake angekuwa ni mtu ambaye kwamba angekuwa ni miongoni mwa walioathirika na imani za kishirikina. Kwa leo hii kwamba tusingekuwa nao Hao watu ambao kimsingi wamekuwa ni public figure, wamekuwa ni muhimu sana katika jamii zetu despite ya ulemavu wao. Kwa hiyo na mimi pia, hebu pate picha kama mama yangu angenitelekeza.
Kwa kweli katika kuuzi hatujawahi kuuziana hata siku moja. Sijawahi kumuuzi na nahisi sijawahi kumuuzi wala yeye hajawahi kuniuzi. Kwa sababu kama katika kuuziana angeniambia basi na mimi pia ningemwambia.
Tumekoseana, huwa tunaombana misamaha. Kwa hiyo tunaishi vizuri sana ndani ya room kiasi kwamba huwa anapenda kuwa naye.
Tangu nimeishi na Bwana Suleiman tunakwaruzana kwa sababu si binadamu na tunaishi pamoja, lakini ni maudhi ambayo yanavumilika na ambayo naweza kukosewa na mtu mwingine yeyote ambaye naishi naye.
Anapenda sana siasa, na ndio maana hapa chuoni unaona ni mbunge, anaongoza wenzake na alishakuwa pia siara, na huko shuleni alishakuwa pia kiongozi.
Katika tasnia nzima ya uongozi na siasa kwa ujumla, kiukweli Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rest in peace. Kiukweli Mwalimu Nyerere miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiniinspire sana na natamani sana siku moja kuja kuwa kama yeye. Na moja ya vitu vilivyosababisha niweze kufanya kila jambo kwa hali na mali kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele. Kwa mfano kama sera yake ya maana kujitegemea ilikuwa ina focus nzuri sana, ilikuwa imelenga vizuri, na ni sera ambayo ilikuwa imelenga kuleta ukombozi katika nchi yetu, lakini matokeo yake watu hawakuielewa, baadaye ikaja ikapotea tu katika mazingira ya ajabu ajabu. Lakini kiukweli kabisa kwamba hii sera ya Mwalimu Julius Nyerere ya ujamaa na kujitegemea imekuwa ni sera ambayo kimsingi ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo vingeweza kupelekea maendeleo makubwa sana. Alikuwa ni mzalendo, alikuwa anaipenda sana nchi yake, na hata leo na kesho mimi nitakapokuja kuwa kiongozi wa hii nchi, kiukweli sitapuuzia misingi ya Mwalimu Julius Nyerere. Nitatumia sana mawazo yake, na pia nimekuwa nikisoma sana hotuba zake, nimekuwa nikimfuatilia sana Mwalimu Nyerere kwa ukaribu, na natamani sana pia siku moja ningepata muda wa kuongea naye, lakini sema Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, alifariki wakati mimi nikiwa mdogo.
Kwa kweli chakula alichowahi kuniambia anachokipenda, kuna siku tulikuwa tunapiga story, alikuwa anazungumzia sana kuhusu wali maharage.
Kiukweli napenda sana wali maharage, napenda sana wali maharage, na pia napenda kuangalia pia movie za wenzetu, I mean movie za Nigeria na movie za Marekani. Yaani napenda sana. Ya, katika msanii wa movie ninayempenda hapa kwetu nampenda Steven Kanumba. Steven Kanumba na JB, Jacob Steven. Ya, wasanii wa movie nampenda sana Ramsey Nouah. Ramsey Nouah nampenda sana. Ya. Pia miongoni mwa vitu ambavyo napenda sana kujumuika na makundi mbalimbali ambayo kwa njia moja au nyingine yanaonekana kama yametengwa na jamii, au napenda kujumuika na makundi ambayo yanahitaji faraja katika jamii. Kwa mfano, napenda sana kutembelea watoto yatima. Kitendo, yani mimi naamini kwamba uwepo wangu pale, hata kama nisipowapelekea pesa, kitendo tu cha kukaa kubadilishana nao mawazo, yani huwa nafarijika sana. Ya, pia napenda sana kujumuika pia katika makundi mbalimbali kama vile walemavu, walemavu aina mbalimbali. Napenda sana kutembelea, na kama unakuta kama labda kama nina kitu cha kuwapa, nitawapa, pia nitawapa ushauri. Kwa hiyo yani napenda sana.
Kozi anakuwa anajenga hali fulani hivi ya kuigwa katika jamii. Anapenda sana masomo, anajituma, na mimi namuombea tu rafiki yangu katika maisha yake, Mungu azidi kumzidishia, apate heri.
Naamini Suleiman ana malengo yake aliyojiwekea katika maisha yake, na ili kufanikiwa katika maisha ni vyema akamwomba sana Mungu azidi kumsaidia katika kufanikisha vile ambavyo yeye anavihitaji, na sisi tuko nyuma yake, tutamwombea kama rafiki zake.
Moja ya malengo yangu ambayo kiukweli kila siku asubuhi na mchana namuomba sana Mwenyezi Mungu aweze kusaidia aweze kuniwezesha niweze kuyatimiza ni kuwa na foundation. I wish siku moja niwe na foundation yangu itakayokuwa ina deal na makundi mbalimbali ya watu wasiojiweza katika jamii, kutoa awareness kwa jamii juu ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kila siku huwa na, yani hilo wazo kila siku linanikereketa sana katika moyo wangu. Taasisi kama Afrobino, unaona, taasisi kama Young Voice, taasisi kama Under the Same Sun, yani ni taasisi ambazo sio za kiserikali lakini zimekuwa na mchango mkubwa sana katika kusaidia jamii, especially katika makundi mbalimbali ya watu wasiojiweza katika jamii. Kwa hiyo kupitia taasisi hizo kiukweli zimenifanya mimi, yani zimenimpress sana, na mimi pia kuwa na wish siku moja, hivi kitu gani nitakachokifanyia katika jamii yangu mimi kama mlemavu. Moja ya malengo yangu mengine pia ni kuja kuwa kiongozi. Natamani sana siku moja Kiongozi mkubwa sana katika nchi hii, ikiwezekana hata niwe katika nafasi ya urais. Napenda sana kutoa mchango, yani endapo nitapata nafasi hiyo ya kuja kuwa kiongozi katika nchi yetu, hata kama sio katika nafasi ya urais, katika nafasi yoyote ile katika serikali yangu, nitakuwa mwaminifu, nitashirikiana na wananchi katika kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo, tunasukuma gurudumu la maendeleo katika nchi yetu.
Sisi ni watu wa usalama, tunalinda mali na wanafunzi. Mwanafunzi anapokuwa na makosa tunampeleka sehemu husika, lakini Bwana Suleiman hajawahi kuwa na makosa. Tunataka wanafunzi kama hawa katika Chuo Kikuu cha Dodoma wenye nidhamu kama huyu Bwana Suleiman.
Em Moçambique, os albinos são pessoas normais, têm direito à vida e não são mortos por terem albino. Todos os albinos lá têm direito à vida, portanto, condeno todo ato contra os albinos, eles são pessoas normais.
Ya, moja ya vitu ambacho nafikiri ndio kitu kikubwa haswa kilichosababisha mpaka mimi nikaamua kutengeneza documentary hii inayohusu maisha yangu na changamoto mbalimbali ambazo nilishakutana nazo kama mlemavu wa ngozi, ni kuishauri jamii, kuielimisha jamii kwamba jamani, wale watu wenye mitazamo negative, watu wenye mitazamo hasi juu ya watu wenye ulemavu waepukane nazo. Mimi kiukweli mpaka leo hii niko hapa na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama nilivyosema hapo awali, mimi ni kiongozi katika serikali ya wanafunzi, ni waziri wa mikopo na pia nina historia nzuri sana ya kuongoza watu, ambacho nafikiri kwamba sio kipaji nilichopewa mimi tu, hata pia kuna walemavu wengine ambao pia wana spirit ya aina hiyo. Sasa watu kama tukiwa tunawa discourage namna hiyo, hatuoni kwamba tutakuwa tunapoteza sana, yani kwamba tutakuwa tunapoteza sana watu muhimu sana katika jamii. Narudia tena, hebu chukulia mfano mama yake na mbunge, wa jimbo la Lindi Mheshimiwa Baruani. Kama mama yake au wazazi wake kwa ujumla wangeamua kumtelekeza, leo hii asingeweza kupata nafasi muhimu kama ile. Haya, mfano mzuri mwingine, hebu chukulia kwa mfano kama mama yake na mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Al-Shaima Kwege, kama angeweza kumtelekeza, leo hii tusingekuwa naye pale, na maana taifa lingekosa watu wa muhimu sana. Kwa hiyo mimi naomba nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana mama yangu. Yaani mpaka naongea hivi, naongea kutoka rohoni kwangu kabisa. Mama yangu amekuwa ni msaada mkubwa sana katika maisha yangu, amenipa malezi mazuri akishirikiana na mjomba wangu. Yaani mama yangu na mjomba wangu mpaka leo hii ndio amesababisha mpaka leo hii mimi kuwa mimi, na mpaka leo hii kuwa na confidence hizi, mpaka leo hii jamii kubwa ya watu imekuwa na imani kubwa sana dhidi yangu. Imeona kwa mimi ni mtu ninayefaa na ni mtu ninayeweza. Kwa hiyo jamii, kwa wale watu ambao wana mtazamo hasi juu ya watu wenye ulemavu, waachane nazo. Mlemavu ni mtu yoyote kama alivyokuwa mtu mwingine. Mimi sina tofauti na mtu yoyote. Sina tofauti na mtu yoyote katika jamii. Kwa hiyo hizi tabia za kwanza kutengana tengana watu, kwamba unamtenga albino, kwamba albino ni kama nuksi, ni uchawi, sijui nini, acheni nazo.
I was waiting for so